Ndio.
Ukiachana na haya yote, yako mengi ambayo yanaendelea kwenye uga wa siasa.
Ndio maana yake.
Muda mchache tu uliopita pale tulizungumza kuhusu yale ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kenga za siasa.
Ehe, na uzuri katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika siku ya jana alizungumza na vyombo vya habari.
Ndio. Ndio maana yake bana.
Ehe.
Alizungumza mengi sana sana. Mojawapo ni ile ambayo tulikuwa tunapiga story hapa kuhusiana na ile wasiwasi ndo akili ya kwamba bana hizi kula hizi kura, no sio kula, kura kwenye swala la kuhesabu bwana, ipinduke iende irudi, giza usiku, sihesabiwe usiku.
Kura zetu zitahesabiwa wapi? Anse itakuwa mbele ya kamera. Kuhusu usiku au mchana, itakuwa mbele
Sasa ametoa ufafanuzi. Anasema wa haki, kila mmoja atakuwa anashuhudia, wanahabari na wenyewe wakiwepo.
ya kamera.
Mchana kweupe kura zitahesabiwa.
Tutakuwa mashahidi upande wa jamhuri. Ndo sisi sasa hapo.
Ili raia
Huyu hapa Mnyika akisema kuhusu hilo mashaka, wasiwasi ambao alionyesha mgombea wa kiti cha wenyekiti Tundu Antipas Lissu kuhusu zoezi la uhesabuji kura.
Uwazi. Bado kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba labda kura zitakwenda kuhesabiwa kwa kificho na utaratibu mwingine. Wanahabari, mkumbuke tu uchaguzi wetu wa mwaka 2019, mkutano mkuu. Na bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama alinipa jukumu la kusimamia utaratibu pale uchaguzi kwa kushirikiana na wazee wa chama. Kura zetu zilihesabiwa pale pale ukumbini mbele ya wajumbe, watu wote wakishuhudia taratibu za uendeshaji wa kura. Uwazi huo ndio ambao tutautumia, na vyombo vya habari mlikuwepo wakati wa mchakato huo wa uchaguzi. Utaratibu huo vile vile ndio ambao tutautumia. Kwa hilo nimejibu katika eneo hilo. Lakini vile vile kuna swala la ni wakina nani ambao wanakuwepo kwenye ukumbi wa mkutano wakati wa utaratibu wa upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kanuni zetu za chama zimeweka utaratibu. Nataka ili nisisemee bila kunukuu kanuni inayohusika. Nataka niwasomee kanuni ya chama, kanuni ya 7.23, 7.32 ya kanuni za chama inatamka yafuatayo, na hii nayo ni kwenye utaratibu wa upigaji kura. Katika vikao vya uchaguzi, wajumbe halali wa kikatiba tu ndio wataruhusiwa kupiga kura. Sasa sentensi inaendelea. Wawakilishi wa wajumbe wa kikatiba kama watakuwepo, watatakiwa kutoka nje ya ukumbi wakati wa kupiga kura. Kanuni ziliwekwa hivi ili kusitokee mazingira ya uwepo wa watu ndani ya ukumbi wasiohusika na upigaji kura, alafu baadhi ya watu watuhumu kwamba kuna watu ambao walikuwa sio wapiga kura halali, walikuwepo ukumbini, ama walipiga kura au walishawishi wajumbe kinyume na utaratibu.
ne?
Sasa hapo wataangaliaje? Au watarudi wakati wa kuhesabu?
Pengine labda na nafikiri hii wameleka mapema ewa
Kwa sababu hapa kote mashaka, kwa sababu wanaweza wakawepo sasa ndo mamluki,
au wakatolewa nje baadaye ukasikia walitoa watu wetu ndio maana tukaibiwa, ama ndio maana tumefeli na vitu kama hivyo.
ndo maana tukaibiwa.
Lakini nafikiri ni kuweka sawa ili kuepuka baadaye lawama za hapa na pale baada ya zoezi lenyewe kuweza kufanyika. Na sasa hivi watu wengi sana wanafuatilia uchaguzi wa Chadema. Yaani Tanzania sasa hivi iko hapo inafuatilia uchaguzi wa Chadema na yanayoendelea.
Kabisa.
Sasa ikitokea siku husika inaonekana kuna waliotolewa, Inaweza kuwa mtihani mwingine.
Inaweza ikawa changamoto. Pamoja na yote yanayoendelea, tumekuwa tukizungumza hapa kuhusu kauli mbalimbali za makada na viongozi ambazo wamekuwa wakizitoa kutoka kwa mtu, yani mtu anatoa kwa mgombea ambaye hakubaliani naye au hamkubali.
Mgombea yaani anaweza kufyatuka tu bwana kuhusiana labda na kisa bwana wewe kwa sababu unagombea
Ni mwizi, tapeli,
Alafu yule anajinufaisha mwenyewe.
mbona yule, mbona hivi na hivi na hivi.
Sasa kuna mmoja naye ametoa.
Mnyika anasemaje?
Nani?
Anamtaja hapa, anatajwa Ntobi.
Anamtaja eh? Ala.
Huyo hapa, watu siwasemee. Mnyika anajibu swali ili aliulizwa na John Marwa ili.
Juu ya malalamiko ya viongozi kutuhumiana, na umeuliza specifically swala la mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga, je, kuna malalamiko yameletwa na hatua gani zimechukuliwa? Masuala ya nidhamu kwa kweli na uchukuaji wa hatua za kinidhamu si masuala sana ya kuzungumza na vyombo vya habari wakati mchakato wa nidhamu ukiendelea. Kama chama kimekushafanya maamuzi kwamba huyu amechukuliwa hatua hizi, sasa unaweza kusema hatua ambazo zimechukuliwa, lakini mchakato wa kuchukua wenyewe hatua za kinidhamu ni masuala ya ndani. Ila ninachoweza kusema tu, kwa sababu umeuliza swali specific la mwenyekiti wa Shinyanga, ni kwamba malalamiko yaliletwa na mwenyekiti wa mkoa, mamlaka yake ya nidhamu ni kanda. Kanda ilimwandikia akawasilisha utetezi wake. Kwa sasa michakato ya ndani inaendelea. Juu ya malalamiko,
Kwa watu kumbe sasa hivi kuchukuliwa hatua za kisheria za kinidhamu.
Sasa hii inaweza ikapunguza mwaga mboga ambazo zilikuwa zinatolewa na watu wengi sana. Unajua imefika sehemu kila mtu alikuwa anaweza kusema kile ambacho anatamani kusema. Sasa hii inaweza kuathiri chama chao pia.
Watu wakasema kwa sababu ni mambo ya haki, basi wakutanishwe kwenye mdahalo. Wakae ni mdahalo, tunaona tu watu.
Kwenye issue za mdahalo ndio zile. Alifafanua pia kuna taratibu za kuzifuata ili hiyo midahalo na vitu kama hivyo iweze kufanyika.
Lakini ilikuwepo swala la kuna watu wanafanya kampeni kabla ya muda.
Kimya kimya.
Watu wakasema hizo mtandaoni ndo kampeni au ndo nini? Huyu hapa Mnyika akafafanua kuhusu watu wanaofanya kampeni kabla ya muda uliotangazwa, utakaotangazwa na chama. Sawa? Huyu hapa.
kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoamini katika demokrasia, usawa na maadili ya kweli, na kwa kuwa maadili ya chama ndiyo yanaainisha sifa za uongozi wa chama ambazo ni pamoja na nidhamu, utii, uwajibikaji na dhamira ya wanachama, viongozi na chama katika ngazi mbalimbali za muundo wa chama na jinsi ya kuwapata na kuwapima viongozi. Hivyo basi, mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa uwazi, haki na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Taratibu za kuendesha kampeni ndani ya chama. Kampeni za uchaguzi ndani ya chama zitatakiwa zifuate taratibu ufuatao. 1. Mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni kabla ya muda wa kampeni kutangazwa na mamlaka husika ndani ya chama. 2. Mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake, kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. 3. Itakuwa ni marufuku kusambaza taarifa kwa njia yoyote ile zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. 4. Itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha ukanda, udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote ile. 5. Mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika mwongozo dhidi ya rushwa. 6. Mgombea au wakala wake atatakiwa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoainishwa na katiba na kanuni za chama. 7. Mgombea au mwakilishi wake hataruhusiwa kufanya kampeni kwa kujinasibu na kiongozi yoyote wa kitaifa wilaya au kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Adhabu za ukiukaji wa mwongozo huu. Mgombea yoyote atakiuka taratibu na kanuni hizi atachukuliwa hatua zifuatazo. 1. Kupewa onyo. 2. Kupewa onyo kali. 3. Kuondolewa katika mchakato wa uchaguzi iwapo atathibitika kuwa mgombea amekiuka utaratibu wa kampeni kwa mujibu wa mwongozo huu.